Kocha msaidizi wa AS Vita Raul Shungu ameibuka na kusema licha ya Simba kupitia wakati mgumu baada ya kufungwa na Yanga, lakini bado ana kila sababu ya kutuliza presha iliyopo kwa sasa ndani ya timu hiyo ili kuweza kufanya vizuri hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika ikiwa kweli wana malengo ya kufika nusu fainali. Shungu ametoa kauli hiyo baada ya Simba kufungwa mabao 5-1 dhidi ya Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara ambao umepelekea Simba kumtimua kocha wake Robertinho raia Brazili. Akizungumza, Shungu alisema kuwa wanachokifanya Simba kwa sasa ni kujivuruga na kuondoa hali ya wachezaji wao kwa kuwa hapo katika hatua ngumu ya michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo itawasababishia kuwa nje ya malengo yao kutokana na kinachoendelea. Na nukuu maneno yake, "Sijui wamefanya tathmini gani ambayo imewafanya waamue kumwondoa mwalimu aliyekuwepo, kwa sababu ukweli wana mashindano magumu ambayo mwalimu atakayekuja hatakuwa na kazi rahisi ya kuweza kuifanya timu iwe kwenye ubora au kiwango anachotaka ndani ya kipindi hiki cha mashindano. Unajua hii michuano watu wanacheza na malengo. Binafsi sioni kama atafikia malengo kutokana na hii presha kupoteza mchezo mmoja ambao wapo nayo sasa hivi. Wanapaswa kutulia na kurudisha hali ya wachezaji kujiamini ili kuweza kufika wanapohitaji, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye yupo sawa kisaikolojia kwa namna hali inavyoenda," alisema Shungu.